Mahabuba. Natafuta simu yangu ndani sioni. Unayo? Yaani nimetafuta sana ndani, kila ninapoangalia simu yangu sioni. Utakuwa unayo wewe?
Wewe huwezi kunizidi akili mimi. Simu yako ninayo.
Sasa kama unayo Mahabuba, wewe nipe tu simu yangu. Kama yale mambo ya video sima nini ushahidi nafuta yote. Mama wewe nipe tu simu yangu, mimi sina baya bwana.
Wewe si umesema una simu nyingine umekopi? Nenda kachukue ndani sasa.
Simu nyingine nitoe wapi? Mimi ni muongo, sina chochote. Nilikuwa nakudanganya vile mali nikutishe tishe niendelee kukaa hapa. Mama, tusifikie huko bwana, tu nipe simu yangu bwana.
Sikiliza nikwambie. Unaona begi? Mimi sitaki mambo mengi. Chukua begi lako na uondoke. Hebu chukua begi lako na uondoke. Haya, changanya kwato hizo. Toka kwangu. Kama nilikuleta mimi hapa na mimi ndio nilikutoa hapa. Haya, kwenu.
Kipenzi changu.
Hakuna cha kipenzi hapa.
Mahabuba. Mama.
Kofia kama uyoga, eti Mahabuba.
Umekwaje tena mama asubuhi asubuhi?
Aondoke zake, sitaki hata kumuona.
Baba, hii naona chupa imemka na chai leo.
Ili limeamka na uji baba.
Safari ya Gongo la Mboto hii.
Gomse moja baba, yuko kumekucha.
Wasalimie.
Haina shida baba, ila naondoka na hakikisha naenda kutafuta mganga huyo, nitarudi hapa.
Sio kwenye nyumba hii. Hii hapo utoboi baba.
Mwenyewe naona hapa pameshindikana baba. Poa baba, ngoja mimi nikale zangu vitumbua baba. We Gongo la Mboto hiyo.
Vipi man?
Nyama man.
Unaondoka kweli man?
Naenda man.
Afadhali man. Maana umenitesa sana man.
Ah, kumbe mnafiki.
Sasa man, wewe unajua leo man, mi kitambo man, mkuda man. Sema nini man? Tutapona miharufu yako ya pua man. Wasalimie Gongo la Mboto man.
Haina noma man.
Haya mwenzetu vipi?
Ukiona mtu mzima analia mke wangu, ujue kuna jambo mke wangu.
Umepotea njia?
Mke wangu, yamenikuta mimi mke wangu. Nilidharau familia yangu, kajiona mimi ndo nimeshapata, nikasahau kama kuna kesho mke wangu. Huwezi amini mke wangu, nimefukuzwa kama mbwa mimi mke wangu. Leo ndo nimejua thamani yako mke wangu.
Hayo dunia imekufunza kipi? Mbona bado haijakufunza? Ndio kwanza asubuhi jua linachomoza. Wewe mara dunia imekufunza? Bado.
Nakupenda sana mke wangu, naomba unisamehe yote yalopita mke wangu, sitorudia tena. Nakuapia mimi.
Aike Mungu, dunia ina viumbe vya ajabu.
Hizo nyanya chungu. Najipenda nyanya chungu hizo nimezimisi.
Leo wewe Mr. Baga, nataka nyanya chungu zetu tena na mabamia. Usisema huwezi kula zinakuumiza tumbo hizi.
Mimi na mabaga wapi na wapi? Baga ndo waga zinanumiza tumbo, napenda hizo bamia. Mimi naitwa Kicheche manyanya chungu. Pumbavu zangu.
Hebu nitolee unafiki wako mimi mbele. Haya twende. Shazoea matatizo yangu mimi. Haya twende huko nyumbani kwako.
Katika siku niliyogundua ninakupenda ni leo Mahabuba yangu. Yaani ulivyoondoka nimekuwa mpweke sana. Nikaona bora nikufuatilie tu nyuma nyuma.
Kwa hiyo
tuondoke Mahabuba wangu.
Wewe nipe begi langu.
Hivi una kichaa wewe? Hivi kicheche chizi eh? Hebu tuende nyumbani.
Wewe nitakubutua. Mpuzi nyumbani gani? Nipe begi langu.
Hivi kicheche una akili kweli wewe?
Wewe Kicheche, si umesema mimi si mabamia na nyanya chungu lakini.
Nani yale bamia na nyanya chungu? Nile bamia ni yote ndoto za kivita. Mpuzi nini?
Kicheche.
Babu ba. Ya. Naitwa Kicheche Kibenteni.
Ila we mama wewe, unaotufanyia sisi, Mwenyezi Mungu atakulipia.
Amlipi chochote. Huyo naitwa Kicheche, ukipenda niite Kibenteni.
Allah. Allah. Allah.
Naitwa Kicheche ukipenda nite, naitwa Makoti ukipenda nite, nimetelekeza ndugu zangu.
Hello, hello, mabibi na mabwana, nimerudi. King of House, nipe miwani hiyo. Kawina Kakobe. Unanionaje hapa? Nimekuwa kama mzee Chilo. Naitwa Mr. Mjengo.
Jamani Kawina, si unajua mamako mbovu.
Mama, vitu gani tena hivi unavifanya? Huyu mtu alishaondoka humu ndani. Mbona tena umemrudisha?
Ah, Kawina mwanangu, hebu tulia. Hapo alipo ushahidi. Na mimi si mstari nishachukua. Tatizo nini mwanangu?
Mama, tatizo sio simu. Huyu tayari kashaanza kutushtukia vitu vyetu. Atakuja kutuharibia mambo mengine.
Hebu sikiliza nikwambie mwanangu, usiwe na hasira. Eh? Mimi kuishi bila yeye siwezi, nampenda.
Mama, mapenzi tena?
Ndiyo mwanangu.
Au umelisikia chizi lako hilo?
Sasa mimi hivyo ndo napenda mwenzio.
Koche koche aheja. Oh, Nikolai. Koche koche ah. Tumpase ahe aya. Koche koche ahe aya. Koche koche. Hapo unapiga kibega cha hivi. Twende hapa. Koche koche ahe aya. Naitwa Salman Khan. Ukipenda niite Dr. Mwaka. Na wewe unaitwa nani?
Priyanka Chopra.
Ndiyo mama. Koche koche ahe aya. Tumpase ahe aya. Koche koche aheja aya. Tumpase ah. Ah.
Allah.
Vipi man?
Wewe vipi, mbona unaingia bila hodi?
Sasa kuna ubaya gani man? Na najua hakuna mtu, watu wote wameenda kazini man. Tuko mtu mbili man. Two in one man.
Kwa hiyo kama umeenda kazini ndio uingie bila hodi?
Sasa shida nini man?
Wewe umeanza kunizoea eh? Ruto unanizoea vibaya. Naomba tuheshimiane. Sawa? Kama ni wewe upumbavu na ufikiria uliotokea nyuma, mimi siko huko. Nishafresh kila kitu. Kiufupi nakuchukia na unikome.
Latifa, mi mgumu man. Mi kamanda man. Mi ni ninja man. Ila kwako nimekuwa mdebwedo man. Nimekuwa laini man. Kwa sababu nakupenda man. Muda wote man nikikaa getini man, akili yangu haifanyi kazi na kufikiria wewe man. Latifa, mimi kwako nimechanganyikiwa man. Nime fall in love man. Unanichanganya man. Sawa migeti man. Mimi kwenu mlinzi man. Wenda sina mvuto man, ukiniangalia sina swaga man. Sina chochote cha kufanya ukaniona kama mwanaume man. Ila moyoni man umekaa wewe man. Oya, mimi nakupenda kuliko kitu chochote man. Na niko tayari man kufanya jambo lolote kwa ajili yako. Nakupenda Tifa man. Nakupenda sana man. Ila sawa man.
Bora nibaki na stress wenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudada mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia, wenzangu wanabana ila mina.
Wifi yangu, mbona ukai?
Oh, wifi. Nikae hapo nichukuliwe nyota. Na wakati unaona kabisa alikaa hapo ni guji la wachawi.
Kope, yani leo sina mudi kabisa ya kugombana nawe, naomba uniache. Wifi yangu anaumwa hapa nilipo na mawazo 150 kidogo, usinitafute la looni. Yaani nitakufumua sasa hivi, unanijua dakika 2 mbele.
Umfumue nani? Em, jaribu.
Hivi mawifi zangu, mmekuja hapa kumwangalia mgonjwa au mmekuja kugombana?
Wifi samani bana, ishaisha. Samani wifi. Wifi yangu, Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa sawa.
Anakazana kutoa pole. Na kati saa nyingine yeye mwenyewe ndo aliyemloga hapa. Sasa hivi tie pole.
Afuna.
Wewe
Kafua, nitakukafua wewe.
Nyie, naomba nisikilizeni. Mmekuja hapa kumwangalia mgonjwa au mmekuja kugombana?
Samani wifi.
Wifi samani, ishaisha bana. Achana naye.
Nyie mbona mna mambo ya ajabu? Yaani badala mjali kuhusu mdogo wangu anaumwa, nyie mnaanza mnagombana gombana tu mnampigia makelele. Muone kama anaumwa huyu. Mna mambo ya ajabu kweli yani.
Mama, nilikuwa naomba nikwambie tu ukweli kuhusu binti yako. Binti yako alikuwa anafanya jaribio la kutoa mimba. Ndiyo. Lakini Mungu ni mwema, ule ujauzito haujatoka. Na ndio maana unaona alikuwa anapata shida ya tumbo na maumivu anayoyapata kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo sasa daktari hali yake inaendeleaje?
Kwa sasa hivi hana shida kabisa. Na hata kiumbe pia kiko salama. Nilikuwa naomba kwenu nyie kama familia mshauri, na sisi pia tutamshauri kwamba asije akarudia kufanya kitendo hicho. Kwa wakati mwingine tunaweza tukampoteza kabisa.
Sawa dokta, nashukuru. Haya, asante.
Nashukuru.
Haya, asante sana.
Mama, kuna shida gani tena?
Unajua mdogo wako ni mpumbavu. Yaani Latifa ni mshenzi sana. Wa kutusumbua sisi. Eh? Kila siku hapa mama mimi naumwa kichwa, naumwa tumbo, eh? Mdogo wako alijaribu kutoa mimba.
Mimba?
Ndio. Na imeshindikana.
Kwa yeye anaendeleaje?
Cha kushukuru mtoto yuko hai na mwenyewe yuko vizuri. Lakini Latifa kaniuzi kweli kweli tena. Na sitaki hata kumuona hapa nyumbani kwangu. Sitaki kabisa kumuona. Shika funguo hii. Nenda kamfuate. Mjinga sana kutusumbua sisi. Mjinga nini huyu mtoto? Leo ndo kaniharibia kitu yangu.